Posho mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye sina posho wala mshahara. Yote ni kwa sababu wananchi wa Mihogoni walale na kuamka salama. Na hali ilivyo sasa ni shwari, ni vitabia vidogo tu vya udokozi vya wachache ambao hawataki kuacha, sio uhalifu mkubwa kama ambavyo tunavyotarajia. Kamanda anakutana na makubwa, lakini nimeamua niseme mbele yako kwa sababu mengine yananishushia heshima mimi, yanatengenezwa na viongozi wakubwa. Na hapo unapoona kwenye mkutano huu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamesusa. Nasema hivi ili wajue kwamba hili liko wazi, wamesusa. Na kuna wenye viti wa serikali ya mtaa, tuna mitaa 11. Hapo umeona wenye viti wa Mbugani tuko watatu tu, wenye viti wengine wamezuiliwa wasije. Afande RPC, kuna mengi ya kujifunza, yanaumiza. Yanaumiza kwa sababu sisi tumejitoa kuwatumikia wananchi na sio kumtumikia mtu. Mimi, wewe na walioko hapa tunasimama kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio matakwa ya mtu binafsi. Hujasimama kwa ajili ya IGP, umesimama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Sijasimama kama Kapele, nimesimama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Inauma. Inauma afande RPC. Nilisema mgeni yoyote nitakayempata mkubwa nitasema hili. Kumekuwa na changamoto katika watoto 15 waliokuwa wasumbufu kwenye mtaa wa Mihogoni, nimebaki na watoto watatu tu. Wawili wazazi wameshindwa kabisa na wamesusa, wale watoto wamehama nyumbani. Mmoja wazazi wake wanamlealea, hataki kubadilika, na wazazi wanaamini mtoto wao anaonewa. Nilijitoa kufata watoto hawa nyumbani kwao. Angekuwepo afande OCD angekwambia. Mimi nilikuwa naenda mwenyewe na wakamata na waleta ofisini kwangu, afu nawaambia waijieni, wazazi wanashangaa. Lakini lengo langu lilikuwa sio kuwaharibu wala kuharibia maisha wale watoto. Lengo ni kuhakikisha tunawaweka sawa. Anaingia mtoto anakaa siku mbili Central, siku ya tatu mimi nakwenda kuonana na mkuu wa kituo, naambia nawaomba wale vijana niliowaleta. Anambia mwenyekiti una nini? Naambia nawataka nirudi nao kwa sababu mimi nataka hawa wanyooke. Na kuthibitishia kwenye watoto 15 waliokuwa wanasumbua kwenye mtaa huu wa Mihogoni, ambao walikuwa wanaleta shida na kwingine, wamebaki watatu. Lakini imeenda mbali zaidi. Naambiwa mwenyekiti huyu anapiga watu makofi. Nilitegemea afande RPC angetokea mwananchi akasema mwenyekiti alinipiga kofi, akanipiga mtama. Nilitaraji lingetokea hilo, lakini sivyo ilivyo sasa. Hivi ndivyo wanavyoaminishwa baadhi ya watu. Na hivi kuna kampeni inaendelea ya kuhakikisha mwenyekiti huyu wa mtaa anatolewa kwenye mwenyekiti kabla ya muda wake. Nimeamua kulisema hili kwa sababu linauma. Nimekuwa kila nitakaposimama kusema nitaongea maneno 250, lakini litatafutwa moja tu ambalo litaonekana nimekosea. Na hili ninalokuambia wewe, kesho nitaitwa kamati ya maadili. Nimesema mbele ya watu, nimesema mbele ya RPC. Kamanda anasema na anasema mbele ya wananchi. CCM siondoki. Mwenyekiti siachii, kadi sikununuliwa. Lakini kama kuna mtu anahisi kwamba kwa matakwa yake binafsi ya kisiasa anaweza akanitoa kwenye nafasi nilionao au wanachama, mimi namruhusu afanye, lakini tunaongozwa kwa utaratibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afande RPC, nilitaka kuyasema haya mbele yako kwa sababu yananiumiza. Yananiumiza, mengine yananipa kashfa ya kunifanya nionekane mchafu na siko hivyo nilivyo. Mimi bado kijana mdogo sana na ndoto zangu mbele ya safari. Kwa nini mtu mmoja tu kwa matashi yake aniharibie safari yangu? Nimeamua niseme haya na kuomba. Naamini unakutana na viongozi wakubwa, hata pia wa chini yako afande OCD utakutana naye, atakwambia miongoni mwa kesi za hovyo hovyo anazopokea, na mimi nimepelekwa juzi kwenda kushtakiwa kwa matashi tu ya mtu, kwa sababu tu yeye anafikiria kwamba yuko sawa. Nimekuwa nikilazimishwa leo, hata wakisikia nimegombana tu hapa na mwanamke alikuwa wa kwangu, watatamani wamwambie afungue kesi aende akanishtaki ili wapate pa kusemea. Kwa haya machache afande, mimi nakushukuru kwa kukubali ombi langu la kuwa mgeni rasmi, lakini pia naomba niridhie sasa kwa niaba ya wananzengo, wewe uende ukaendelee na majukumu mengine.